Hii ni historia fupi ya msanii mwenzetu Riziki Lyanda ambaye mpaka sasa hatuko naye tena. Katika kijiji cha Namkukwe, Kasale, Muheza, wilaya ya Chunya. Alikuwa anajishughulisha na kilimo na biashara. Mwaka 2017 alijiunga na kundi la sanaa la Songwe and Rukwa Arts Group, kundi ambalo lilikuwa limejikita maeneo ya Sumbawanga, Rukwa na maeneo ya Mbozi, Songwe, makao makuu yakiwa ni Mlowo. Tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2017 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kundi hilo la sanaa. Tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2017 waliingia location na kucheza filamu yao iliyojulikana kwa jina la Upanga wa Ajabu chini ya uongozi wake akiwa mwenyekiti. Katika filamu hiyo yeye alicheza kama bosi wa kikosi cha watu waliokuwa wanafuatilia Ruby na Upanga wa Ajabu. Amefanya mengi kwa muda mfupi na ambayo pia yamesapoti sana sana. Alisaidia mambo mengi katika sanaa. Tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 alianza kusumbuliwa kifua. Kifua kilimsumbua na walimkimbiza hospitali ya Mbalizi ya kwa Lena Ifisi. Alipofikishwa hospitalini alihudumiwa, alionyesha unafuu. Lakini aliporudishwa Muheza alionyesha kusumbuliwa tena sana na damu zilianza kumtoka puani. Damu zilimtoka masaa 4 mfululizo. Alikaa Muheza tarehe 22, 23, 24. Tarehe 25 alipelekwa kijijini kwa ndugu ili kwenda kujiangalizia hali Kanga Mbozi. Alikaa huko, ilionyesha kwamba unafuu haukuwepo, alizidiwa tena. Alikimbizwa usiku huo huo akapelekwa Ifisi tena. Ifisi alipofikishwa tarehe 25 kuamkia tarehe 26 usiku aliendelea kuhudumiwa. Kufika asubuhi mnamo majira ya saa 5 jitihada za madaktari ziligonga mwamba, ndugu yetu alifariki akaiaga dunia. Alipofariki harakati zilianza kufanywa za kumrudisha Muheza tena kwa ajili ya mazishi. Hiyo ni historia fupi ya ndugu yetu msanii mwenzetu Riziki Lyanda ambaye mpaka sasa hatuko naye. Kwa kazi aliyoifanya ya sanaa kwa mara ya kwanza na ikawa ni mara ya mwisho kwa mkanda wa wetu tuliotoa ujulikanao Upanga wa Ajabu. Kwa ndugu mfuatiliaji, nimetazama vikilipu hata vichache hivi alivyocheza Riziki Lyanda.
Nawasubiria.
Ah, boss, kuna wengine?
Hey, wapo, kuna jeshi wanakuja.
Ah, basi vizuri boss.
Nafurahi sana hapa, nilishindwa hata niliwasubiria, nilishindwa hata kuagiza kinywaji. Hebu naomba niitie mhudumu basi.
Sawa boss.
Asante, niombe barimi na glasi.
Hamna boss, mimi situmii, nipo kikazi zaidi.
Acha maji.
Umeamua kuongeza defender nyingine?
Ya. Na nipo mpango wa kuongeza defender zingine tena.
Safi sana.
Kisha kazi
Safi sana. Habari yako bosi?
Salama jambo.
Sisi hatujambo. Safi sana.
Jambo.
Dragon, vizuri mmefika.
Yes boss. Ndio.
Wengine wako wapi?
Bosi, kulingana na kazi iliyokuwepo msituni ni kazi ngumu sana kiasi kwamba hatusingeweza kufika wote. Wengine wamebaki wakishughulikia swala lililopo msituni. Nadhani wewe mwenyewe unaielewa kazi iliyopo kule ili tupate ule upanga.
Nilifurahi sana kujituma hivyo.
Ndio bosi.
Ila mimi ninachotaka, sitaki uzembe.
Ndio bosi.
Uzembe ni adui mimi.
Ndio bosi.
Nimetumia pesa nyingi.
Ondoa shaka bosi, kazi itafanyika ipaswavyo.
Nikifanya kazi vizuri,
Ndio bosi.
wote tutaishi maisha mazuri. Wengine wataenda Ulaya, wengine Uingereza.
Ndio bosi. Ndio bosi.
Mimi nitapenda popote nikijificha, hata Madagascar nitakaa.
Yeah. Bosi, unanifurahisha. Na ninafurahi kusikia hilo na kuhakikisha kwamba nitafanya kazi vyema na kuhakikishia kama sintoleta uzembe na wala sintozembea, lazima upanga na rubi vyote vipatikane vyo mikononi mwetu.
Nitafurahi sana ikiwa hivi. Sawa. Sawa, tumieni nguvu zote.
Haina shida bosi.
Muhakikishe mnafanya kazi kabisa.
Haina shida bosi.
Tafurahi sana ikiwa hivi.
Okay.
Alafu Dragon, nimeongeza jeshi lingine, defender nyingine hii hapa.
Ndio bosi. Nafurahi sana bosi.
Na naendelea kutafuta wengine ili tuhakikishe kazi inafanyika.
Nafurahi sana bosi. Bosi, unanihakikishia kwamba huyu nitakuwepo naye kikazi.
Huyu namwamini anafanya kazi vizuri.
Okay. Safi sana bosi. Safi sana. Safi sana.
Nzuri.
Yeah. Wiga.
Wiga.
Okay, bosi. Kwa hiyo sisi tunaweza kuondoka.
Mnaweza mkaondoka sasa hivi.
Okay bosi.
Salama, habari ya kazi nzuri. Kazi leo umefanya
Njema kabisa tumeshafanya.
nafurahi sana.
Asante. Mr. Dog.
Yes.
Bosi, nahisi yes boss. Kutambulisha. Bosi, huyu hapa mlishikana naye mkono, jeshi la polini.
Na ndio. Sawa sawa.
Hili hapa linakaa msituni tu.
Kweli kweli.
Achana na lile jeshi la kwangu la kwetu. Tumesaidiana company
Kweli.
kupigana company. Mpaka sasa hivi ameleta mateka karibuni 8
Hongera sana, umejitahidi sana.
wapo kwenye ngome.
Bila shaka bosi.
Jitahidi sana.
Bila shaka bosi.
Asante.
Hivi mkuu samahani. Yaani basi. Yaani wazangu ni bosi ana kitambi. Hivi huyu jamaa mimi nahisi kama yaani huyu jamaa mimi simwamini toka muda wote.
Okay, tulia, sikiliza. Bosi, samani. Lengo na dhumuni la kuileta mateka hii hapa ni kwa sababu tunahitaji tuweze kufanikiwa ule upanga wa dhahabu na rubi iliyofichwa katika mapango na yule mlinzi anayeilinda, kwa sababu
Kilipomzidi walimpeleka hospitali ya Ifisi Mbalizi. Tarehe 25 alionyesha kuwa na unafuu, alirudishwa nyumbani kwao Muheza. Usiku wa kuamkia tarehe 26 alionyesha tena kuzidiwa tena kifua. Basi alikimbizwa tena hospitalini akapelekwa tena Ifisi kwa Lena. Tarehe ya 26 kufika majira ya saa 5 ndugu yetu msanii mwenzetu alifariki, akawa ameiaga dunia. Mpaka sasa ni msanii mwenzetu ambaye tumefanya kazi, tumecheza filamu hii ya Upanga wa Ajabu. Hatutamsahau, tutazidi kumkumbuka kwa mengi ambayo tumeshirikiana naye. Asante sana.